Na mtazamaji, Yahya Elyas Bare ambaye ni mmoja wa washukiwa wa sukari ghushi iliyoondolewa kutoka mabohari ya Thika kaunti ya Kiambu ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 400,000. Kusambazwa kwa sukari hiyo iliyopigwa marufuku kulisababisha maafisa saba wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS kusimamishwa kazi. Wengine waliosimamishwa kazi kufuatia kashfa hiyo ni maafisa wanane wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA, makachero wawili wa DCI, maafisa wawili wa polisi pamoja na maafisa wawili wa mamlaka ya kilimo na vyakula nchini. Sukari hiyo iliingizwa nchini mnamo mwaka wa 2018 na kutangazwa kuwa ghushi. Hivyo basi na kutangazwa kuwa ghushi na matumizi ama kutotumiwa na binadamu, na kesi hiyo itasikilizwa tarehe 10 mwezi ujao.
Raw material for distillation of industrial ethanol valued at Kenya shilling 20,064,000, property of Kenya Revenue Authority.